Is tightened in our facilities, kwa sababu huwezi pata tu mtu in the middle of the day anakuja na anaua mtu na no one says anything. So security has to be tightened. We are going to ensure that policies are there, ndio kama kuna mtu ambaye anaweza kuwa aggrieved, policies hizo zina mcover. The other thing ni we have to look at kwa nini watu wengi wanajiua katika universities. Kuna issue ya drugs. These are some of the things that we need to tackle from the grassroots and find out how are drugs getting into the universities, how can we eradicate drugs, and how can we ensure that people don't lose hope. You find people are losing hope, they're getting depressed, and then they kill themselves because they are probably lacking money, help ni kidogo, mzazi ameshindwa kukutumia pesa. So what can you do? My government itaensure kuwa tutakuwa na entrepreneurial opportunities for students. Unajua mwanafunzi anaweza chukua printer ya elfu, anaweza saidiwa na government ama any other institution, any stakeholder mwenye anaweza taka kutusaidia, anunuliwe printer ya 7,000 na apewe makaratasi, ataweza kufanya printing, atakuwa na printia wanafunzi, atakuwa na shilingi 300 kila siku.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hatakuwa depressed na maisha. So we have to come up with solutions and just not look at the problem itself.
Kuna story ya Maslay Queen ambao unapata mzazi ametuma mwanafunzi aje chuo kikuu, maisha yanakuwa magumu mpaka inabidi atafute sponsor. Sasa unakuwa slay queen, unatafuta sponsor ndio uweze kusurvive. Hii ni shida kubwa zaidi, na tumeona masponsa wengi wametumia vibaya wanafunzi. Kuna wanafunzi wamekufa, kuna wanafunzi wame drop out of school kwa sababu ya mimba, na unapata mwanafunzi anaogopa kwenda nyumbani, inabidi aendelee tu kuhustle hapa Nairobi na ame drop out of school. Hizo shida zipo pia.
Sponsors wanafaa waambiwe they had the opportunity to make a name for themselves and they had an opportunity to create their lives, na no wonder wamefika pahali wamefika, ndio watu wanapata pesa kidogo ya kupa wanafunzi. Wanafaa pia waache sisi kama youth tukuwe na opportunity ya kuishi maisha yetu, kujiendeleza kimaisha na kumaliza shule, kwa sababu bila kumaliza shule hatuendi mahali. Tutakuwa country iliyo nyuma, country haitaisonga mbele kwa sababu haina people who are educated. Ningependa kuambia ma sponsors wa refrain from young people in the society, na sisi wengine tusione kuwa the only solution and the only hope ya kupata pesa ni kwenda kwa sponsor. Kuna so many opportunities that we are going to ensure that the government actually isikuwa inasema kuna affirmative action ya entrepreneurial jobs for the youth, lakini haifiki. Tutawa pressure hadi tuone inafikia kila youth, ndio youths waweze kujiendeleza maishani.
Na niulize, uko na plani ya kuweka maseminars ya kuelimisha especially the girl sound, kumwambia urembo wake ule alizaliwa nao ni mzuri, asiende kujibleach?
We need to this is ini topic ingine yenye ambayo ina influensiwa na social media. Social media imekuja katika universities, inaonyesha kuwa ndo ukuwe mrembo ndo wanaume waweze kukupenda, waanze kukuambia hi hi, lazima uwe na rangi rangi ya thao.
Ya thao.
Kwa hivyo lazima tuwa sensitize.
Na lazima ukuwe na shape kama sonda, kuwe na shape kengine hapo.
Lazima tuwa sensitize that vile uko ni vizuri, na pia wajue kuwa kuna madhara ya kutumia madawa hii ya kujifanya uwe rangi ya thao. Yes, utakaa vizuri siku mbili, alafu urudi kuwa na mashida miaka yako yote.
Lakini competition, ukiangalia wewe umepost picha siku hizi, unajua mambo ni Instagram na Facebook. Mtu anapost picha ako sijui Sarova Stanley anakula lunch, amepost nyingine amevaa dress ya yellow, kesho yake amepost nyingine, alafu inafanya sasa wale wanafunzi wametoka ushago, wale mashagmondos wanapishikwa na pressure mpaka unapata shagmondo anakuwa na pressure, anataka wazazi wamfanye hivi, wazazi hawajiwezi, na unapata anajiingiza kwa tabia ambazo haziwezi. Inakuwa sasa anaingia mpaka kwa prostitution ndio aweze kupata pesa ya kusustain ile image kama wengine.
Tutafanya forums or all across the country ya understanding you, kwa sababu wewe ni tofauti na mtu mwingine. Unafaa ujielewe wewe path yako ni gani, sababu kila mtu ako na path yake ambayo anafaa kufuata. Therefore tukikuwa na hizi forums zinasaidiwa pia na serikali ili tuweze kukuwa na watu wanajielewa, watu wanakosa kukua easily influenced. Alafu wakumbuke pia tumejua kumekuwa na so many instances where unaona msee ako Sarova, ako wapi, ako wapi, alafu inajulikana kumbe alikuwa nyumbani akikula madondo. Kwa hivyo tunafaa tuelewe kuwa
Alichukua tu kabisa kasi akaweka hapa akasema I am at the beach.
Imagine, eh. So unafaa hata wewe uweze kujielewa. Ukiweza kujielewa hauta fall into these traps ya kufuata watu wengine.
Na tukimalizia haya mazungumzo, next time tukimeet labda after one year, Ni mambo gani ambayo utakuwa umefanya yamebadilisha University of Nairobi, maisha ya wanafunzi na macomrades?
Ni itakuwa kwanza, first and foremost, tutakuwa tumebadilisha hii constitution yenye tunatumia saizi, sababu hii constitution yenye tuko nayo hai speak to the comrades. Comrades ndio wanafaa kuwa wameandika hii constitution, no wonder waweze kukuwa governed by the constitution. Secondly, kitu ile ambacho nitafanya ni kutighten security na kuensure that hatusikii hizi makese za insecurity in our universities, na pia faster response mechanisms from different sectors. The other thing is my government will ensure kuna mentorship. Depression, lack of hope inaletwa kwa sababu hakuna mtu anawaelekeza, hakuna mtu anawaambia tufanye hivi ndivyo usiweze kupotoka. Kwa hivyo these are some of the things that nikirudi maybe earlier ama maybe in a year tutaweza kuona nimefanya, na this is something that I want to continue on.
Na una ujumbe gani kwa wanafunzi haswa wa vyuo vikuu vingine ambao wanakusikiliza saizi live ndani ya Milele FM?
Mi ningependa kuambia wanafunzi ambao wananisikiza kuwa this is your life, it's time to make your life. Usijaribu kuwa kama bendera inayofuata upepo. Ukisikia tunaenda left, tunaenda left. Ukisikia tunaenda right, tunaenda right. Wewe jielewe, jua ni kwa nini ulipo, uko mahali ulipo. Wazazi wako wana struggle manyumbani ili wakuweke shule. Kwa hivyo wewe baki shule, soma, make a name for yourself, make your life, ndio country yetu iendelee.
Alright, anaitwa Anne Mwangi Mvurya, the first female student leader wa University of Nairobi ndani ya Milele FM. Imekuwa ni mazungumzo mazuri, asante sana.